Naam, wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hiyo ni katika michezo na burudani. Leo jicho letu linaelekea kule nchini Tanzania ambapo hizi timu zote hususan ya watani wa jadi Simba na Yanga wakiendelea kushusha visu vipya kabisa na majembe mapya ili kuweza kujiimarisha katika msimu kabla kipenga cha ligi kuu Tanzania bara akijaanza. Kumbuka huku ni Luis na Chama nao wazua jambo Yanga na Simba. Okay, naam. Huyo ni wakati dirisha la usajili ukizidi kushika kasi kwa klabu mbalimbali kufukuzia na kuwasinisha majembe mapya. Taarifa za viungo washambuliaji Clatous Chota Chama naye Luis Miquissone wameshtua na kuwa gumzo kwa mashabiki wa Yanga na Simba jijini Mbeya wametambiana kila kona. Okay, naam, hali hiyo imekuja baada ya kuwepo kwa tetesi za Chama kutikisa kiberiti Msimbazi kabla ya mabosi wa Simba kuingilia kati baada ya kuhusishwa na Yanga, huku Luis ikielezwa kuwa muda wote kurejea kikosini kwa wekundu hao wa Msimbazi na kurejesha ile flavor ya msimu miwili iliyopita ya Simba Sports Club. Na mastaa hao vipenzi vya mashabiki wamekuwa na kiwango bora kabisa uwanjani huku wakisaidia Simba kwa nyakati tofauti, na sasa wameonekana kuwateka mashabiki na timu hizo kila kona, upande ukitaja majina yao. Okay, naye Salumu Mwampashi, huyo ni shabiki liali wa Dar es Salaam Yanga African, alisema kuwa iwapo tetesi za Chama kutua kikosini humo zitatimia, anaona dalili za timu hiyo kutesa michuano ya ndani na nje akiungana na mastaa wengine. Hivyo alisema Chama ni moja ya wachezaji bora kabisa wenye uwezo na kipaji cha soka na mara nyingi amekuwa akiwapa maumivu Dar es Salaam Yanga African kutokana na uchezaji wake wakimtamani muda mrefu kutua pale Jangwani. Hivyo wanasema tunaomba sana tetesi ziwe za uhalisia. Okay, yao ni wana Yanga wanasema wanaomba sana tetesi ziwe za uhalisia na halafu akutane na mastaa wa Jangwani, lazima mtu aumie. Msimu ujao ni kama unachelewa kuanza. Chama tunamtaka sana kikosini. Na anasema kuwa tutaendelea kuwapa maumivu watani wetu wa jadi, alitamba huyo ni Mwampashi, bila kujua kwamba dili hilo la Chama ni kama imekufa. Na kwa upande wake Charles Beno, huyo ni shabiki kindakindaki wa wekundu hawa Msimbazi, alisema Simba haiwezi kumwachia Chama kutokana na mchango walionao kikosini, lakini iwapo Luis atarejea tena ndani itakuwa baraa msimu ujao. Na asema hakuna ambaye hajui kazi ya Chama pale Msimbazi na amewatesa wengi, na sidhani kama atauzwa kwenda Dar es Salaam Young African, na haiwezekani. Lakini taarifa za Luis Miquissone kurejea Msimbazi ni habari njema, na ikiwa hivyo tutatesa sana, alisema Bwana Beno katika dirisha likiendelea. Hiyo ni dirisha la usajili ndogo bado likiwa inaendelea. Kwa hiyo mashabiki mbalimbali wameweza kutambiana, ila hii sitofahamu kati ya Clatous Chota Chama na Jose Miquissone kurejea pale Msimbazi katika msimu ujao, na maana yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo tuendelee kuangalia sisi kama mashabiki ndaki ndaki wa Simba na Yanga wakiweza kutambiana, huku tetesi zikija kwamba Chama je, atatua pale Jangwani Dar es Salaam Young African au ataendelea kubaki pale wekundu wa Msimbazi. Na taarifa za viungo washambuliaji Clatous Chama naye Jose Luis Miquissone wameshtua na kuwa gumzo kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young African na Simba Sports Club, hususan kule jijini Mbeya wameweza kutambiana kinomanoma. Basi kazi yetu ni kuweza kujuzeni kile kinachoendelea katika upande wa michezo na burudani. Tunalo mezani leo hii ni kuhusu tetesi za wamba wawili kabisa kutua katika usajili wa dirisha dogo wakati unaendelea, na ikumbuke tarehe 6 hiyo itakuwa ni Simba Day, ambapo Simba Day watatambulisha jezi zao mpya kabisa pale katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Hii itakuwa ni Simba Day siku ya tarehe 6, ambapo wekundu hawa Msimbazi watatambulisha jezi zao mpya katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Basi nikutakie siku njema iliyotulia.
Asanteni sana.